Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, karumna na kanyanya zikatonda murungi.
Obudde bwonna.
Obude bwona.
Mukama mulungi era embeera ze weewaawo.
Wazo letu la leo ni kwamba matatizo yanapozidi ukombozi unakaribia. Matatizo yanapozidi ukombozi unakaribia. Naomba mwambie jirani yako, matatizo yanapozidi ukombozi unakaribia.
Matatizo yanapozidi ukombozi unakaribia.
Neno linalotuongoza ni kutoka katika Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 25 hadi wa 26. Fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Matatizo yanapozidi usikate tamaa. Kuzidi ni mwisho, kuzidi ni kuishia, kuzidi ndo unautoboa. Yesu alipoingia kwenye sinagogi, palikuwepo na mtu ana pepo mchafu. Yesu akamkemea yule pepo akasema, fumba kinywa, kuwa kimya. Tunasikia hapo matatizo yakazidi. Akamtia kifafa, tatizo likazidi. Akalia kwa sauti, tatizo likazidi, lakini akamtoka. Kwa hiyo katika maisha matatizo yanapozidi usikate tamaa, ndio unakaribia kutoboa, ndio unakaribia mwisho. Tuna picha tatu katika maisha za kutusaidia kuelewa jambo hili. Picha ya kwanza ni picha ya bandari. Mtumbwi unapokaribia kwenye bandari, mawimbi yanakuwa makubwa. Hapo mnajua kwamba mnakaribia kwenye bandari, mnakaribia kutia nanga, mnafika mwisho wa safari. Kwa hiyo matatizo ni kama mawimbi yanapokuwa mengi sana, hapo mnakaribia kutoboa. Usikate tamaa. Picha ya pili ni picha ya uwanja wa ndege. Mkiwa kwenye ndege mkikaribia kuanza kuteremka, wanaambia funga mikanda, hakuna kutumia choo. Hata wahudumu wanawaambia waketi kwenye viti vyao. Sasa mnapoanza kuteremka, mnapita kwenye mawingu, kuna pepo, kuna dhoruba, kuna mitikiso. Hapo mnajua kwamba mnakaribia kutua kwenye uwanja wa ndege. Matatizo yanapozidi, unakaribia kutua mzigo wa matatizo. Usikate tamaa. Jambo la tatu ni picha ya matukio. Katika matukio mazuri yanapokaribia, panakuwepo na shida na matatizo mengi. Kwa mfano, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walipokaribia kutoka, wakaanza safari, matatizo yakazidi. Farao akawafuata nyuma, lakini ndio ilikuwa mwisho wa Farao na jeshi lake. Kwa hiyo matatizo yanapozidi usikate tamaa. Kuna matukio, hata matukio ya harusi. Harusi inapokaribia panakuwepo na figisu figisu. Figisu figisu. Michanga haijatimia, watu hawajachanga, wengine maneno maneno, maneno maneno juu ya bibi harusi, maneno maneno juu ya bwana harusi. Hapo ukisikia hayo mambo, jua harusi inakaribia. Kwa hiyo usikate tamaa. Ili somo la leo linatufundisha mambo mengi, lakini tunaona ukombozi. Matthew Henry alisema roho mchafu alijaribu kumdhuru mtu hata alipokuwa akimtoka, lakini Kristo akuruhusu madhara ya kudumu. Mamlaka yake yalileta ukombozi, si uharibifu. Alipokuwa anamtoka akajaribu kumdhuru. Matatizo yanapoisha yanakuachia matatizo fulani, lakini ujua hapo mambo yanaisha. Mwaka huu ni mwaka wa jubileo, mwaka 2025. Jambo kubwa katika jubileo ni ukombozi.
Jubileo ni mwaka wa ukombozi. Mtakatifu Augustino alisema, Kristu aliongea kwa mamlaka na hata mapepo yakamtii. Neno lake peke yake linatosha kunyamazisha uovu na kuleta ukombozi. Kwa hiyo tumwombe anene, tumwombe aseme, neno lake linaleta ukombozi. Usikate tamaa. Matatizo yanapozidi, urejesho unakaribia. Mtu mwenye pepo, palikuwepo na urejesho, afya yake ikarejea. Kwa hiyo katika maisha tunapoadhimisha jubileo ya mwaka 2025 ni mwaka wa jubileo, kuna urejesho. Tumuombe Yesu alete urejesho katika familia, urejesho wa afya njema, urejesho wa amani, urejesho wa fidia. Papa Pio wa 10 alisema hivi, katika Kristu kila kitu kinawezekana. Mapepo yanatetemeka, magonjwa yanaponywa na roho zinazoteseka zinakombolewa. Lakini matatizo yanapozidi, upatanisho unakuwa karibu. Mwaka wa jubileo ni mwaka wa upatanisho na Mungu na jirani na nafsi yako na mazingira. Kwa hiyo matatizo yanapozidi, ukombozi unakaribia. Matatizo yanapozidi, urejesho unakaribia. Matatizo yanapozidi, hapo ndo unatoboa. Tumsifu Yesu Kristo.